Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kusonga mbele. Kuna mtu ambaye alikuwa amekaa mahali pamoja. Kuna mtu ambaye alikuwa asoki. Kuna mtu ambaye ametangatanga, lakini leo natangaza kupitia neno la Bwana, kwa hii neema hii madhabahu, unaenda kusonga mbele. Biashara usonge mbele, maombi usonge mbele, ndoa usonge mbele, kazi usonge mbele, fedha usonge mbele. Biblia inasema imetosha mlivyotangatanga. Na kuna watu ambao wametangatanga kutafuta kazi, kuna watu wametangatanga kutafuta ndoa, kuna watu wametangatanga kutafuta masomo, lakini leo imetosha, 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 imetosha. Yesu uliyopitia hiyo miaka ambayo umekaa katika ufukara imetosha. Bwana anasema sikeni safari, safari imeanza ya baraka, safari imeanza ya ndoa, safari ya masomo imeanza, safari ya ministry imeanza. Leo nakutabiria, mahali ulikuwa umekwamishwa, mahali ulikuwa umeweka delay, leo lazima itoke kwenda mbele. Haleluya. Tangatanga sana, walikuwa hawaoni njia, walikuwa wamehangaika katika jangwa, walikuwa wamesumbuka mahali pamoja. Mungu akasema imetosha mlivyotangatanga, imefika mahali utoke, imefika mahali uomoke. Chini unakuja, afya inakuja, ile magonjwa ambayo imekuzungusha kila mara inarudi, kila mara inarudi. Leo kwa jina la Yesu, Kanani iko na maziwa, tunaenda Kanani. Kanani iko na asali, tunaenda Kanani. Kanani iko na mashamba, tunaenda Kanani. Iko na manyumba mazuri. Ng'ang'ana. Si mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu, sio Mungu amekuweka hapo. Akaambia Musa, imetosha mlipokaa kwa hii mlima. Wamekuwa wakitangatanga, hawaoni njia, wakijaribu kwenda huko hawaoni njia, wanaona msongamano. Kuna mtu ako hapa mwenye anajaribu kutembea na haoni njia, mwenye anajaribu kuangalia ndoa na haoni njia, mwenye anajaribu kutafuta kazi na haoni njia. Leo kwa jina la Yesu, pokea neema. Maana tumesema mwanzo mpya. Amen.
Amen.
Imetosha mliposumbuka kwa hii mlima. Leo nimekuja kutangaza, Baba wa mbinguni amesema imetosha. Hiyo biashara lazima ipanuke, lazima ipanuke, lazima ipanuke. Madharau imefika mwisho. Yoyote ambaye amekudharau miaka hii yote kwa sababu hauna pesa, yoyote ambaye amekudharau kwa wakati ukiwa kidogoro, yoyote ambaye amekudharau kwa sababu ya nguo yako, ninasema leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kuna shida, pokea neema, neema ya uponyaji, neema ya ndoa, neema ya utajiri. Uko karibu kufika kwa hiyo biashara, najua umeng'ang'ana, uko karibu kufika kwa hiyo ministry. Akasema ya kwamba na hiyo biashara uko karibu na hiyo ndoa, pokeeni baraka. Leo naachilia neema, wakati unaendelea kwa neema, pokea wingi, pokea kwa baraka. Bwana asifiwe. Kumbe kutangatanga kwetu kukaa mahali pamoja hivi ilikuwa na sababu, na Mungu amesema safari imeanza, safari imeanza ya baraka yako, ya ndoa yako, ya watoto, ya masomo, ya kazi, ya nyumba, ya ploti. Safari imeanza. Tosha, imetosha. Yale umepitia imetosha. Hiyo kilio.
Kulia. Tunaamrisha kwa jina la Yesu. Mahali wamejificha waregeshwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba anasema nao, kwa sababu sitawapeni sehemu yoyote ya nchi yao, sitawapeni hata mahali popote. Tunaenda kuzipokea tukiwa na baraka zetu. Hautapatiwa bure. Unaenda kupata pesa ya kununua mahali unaenda, ya kuenda mahali unaenda. Unaenda kupata pesa ya kupata hiyo nguo, hautaletewa bure. Hiyo biashara Bwana atakupatia fedha. Unaweza kupenda kuishi matopeni, kumbe huko ndio kuna umaskini, na unapokaa ndio unaendelea kuwa na umaskini. Wakati utabadilisha position, uhamie huko, labda huko ndio kuna baraka. Wakati utaenda Huruma, hiyo maeneo ndio mwanzo wa kubarikiwa. Unaweza ukakaa kwa nyumba miaka yote, unaweza ukasema huyo mama ni mzuri, unaweza ukasema landlord yangu ni mzuri, kumbe kuna uwezo inafanyika pale. Lakini leo imetosha. Kubwa kama watu wengine ndani wapate mahali ambao utakuwa unaambia mtu omba haraka. Sasa ile shida ya choo ya kushare, mtu akuwe alikula maharagwe na kipele. Atangaza kwa hatuna siku vile tunaacha hii nyumba, na ameniambia haoni akipatia, alikuwa anataka mimi nikae tu hapa, apatie mtu mwingine kanisa hapa. Sasa usifikirie utapotea. Mahali umekaa kwa muda mrefu, pesa ambaye umeshika kwa muda mrefu na iongezeki, kuanzia leo nimetangaza nikiwa kwa hii madhabahu, neema ya kuongezeka. Naenda kumaliza. Biblia inasema ya kwamba na Lutu akaambiwa aondoke, lakini alikuwa anakataa, akashikwa mkono na wale malaika. Katika Genesis 19 inasema ya kwamba Lutu alipokuwa ameendewa alikuwa na saa sita amefanya usharati, watu walikuwa naona wake kwa wake, wanaume kwa wanaume. Yesu akachoka na hayo maneno, akasema kwa sababu ya Ibrahimu Lutu akaokolewa, kwa sababu ya mimi naomba Mungu akuokoe na hiyo kilio, na hiyo kilio. Biblia inasema pelea kwa Genesis hivyo hivyo. Naomba Mungu wa mbinguni akubariki na baraka ya Ibrahimu.
Mwanzo 19 15.
15. Hapo itakuwa kelele, acha.
Biblia inasema hivi:
Inasemaje?
Lutu akatoka akasema na watu wake waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana ataharibu mji huu.
Maana Bwana alienda kuambia wale vijana walikuwa wakitaka kuoa wasichana wake, akasema nini?
Lakini akawa akamchezea machoni pa wa kwanza. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu
Wakamuhimiza.
wakisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zao wawili walipo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Biblia inasemaje? Ile.
Akawakawia kawia.
Sasa yaki inasema ukawia, roho ya ukawia. Tunakamata roho ya ukawia. Bible yangu inasema kusita sita. Kuna watu hawezi patiwa baraka, maanake wana roho ya kusita sita. Leo hiyo roho ya kusita sita ya kukawia kawia, baraka ambayo ni yako inakawia kawia. Leo tunaamrisha kwa jina la Yesu, lazima usonge mbele. Maisha kukosa kazi leo ni mwisho. Uone changes kwa maisha. Mwende mjenge manyumba hapo. Nyumba ambazo hazijawahi jengwa kwenu zijengwe kwenu kwa jina la Yesu. Zikiwa na mabati mazuri. Haleluya. Ndoa ambayo haijawahi kuwa na furaha, tunaachilia furaha kwa hiyo ndoa. Furaha kwa hiyo ndoa. Amani kwa hiyo ndoa. Unajua kuna watu wanaelewa nini? Mwenye alikuwa Mbili ni wewe utamwajiri na utamlipa 500 na utampatia 200. Achilie neema wakati unaenda, na wewe usimdhulumu. Maanake umesonga, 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 ndoa inasonga, ndoa inasonga, biashara inasonga, kazi inasonga, inasonga. Amen. Kinaenda kusonga. Kama ni mradi itasonga. Kama hii ya kanisa imesonga. Bwana sasa mimi baada ya kumaliza ndio naona umeanza kusonga. Kumbe ulikuwa karibu na hiyo baraka. Hiyo kukasirika, ulikuwa umekasirika na ukasema utakuja church. Kumbe ni shetani alikuwa anataka kukata baraka yako. Lakini leo nimekutabiria baraka iko karibu. Wale wako kwa YouTube, baraka iko karibu. Kama unatuwatch kwa YouTube, baraka yako iko karibu. Mahali umefika, ukaona umechoka, ninatangaza kuwa unafunguliwa milango. Zile zinaingia, ndio wewe unatafuta anointing. Akiinuliwa, unajua wengine wako na wivu, wanakuwa weupe. Nataka